Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Tanasha Donna Oketch. Tanasha ameibuka na ushahidi, amethibitisha ya kwamba amefanya SURGERY Ya MDOMO. Baadhi ya mashabiki walikuwa wanafikiria baby mama wa zamani wa Diamond Platnumz labda hajafanya surgery ni filter, lakini kwa wakati huu Tanasha Donna Oketch amethibitisha hilo kwamba amefanya surgery ya mdomo. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Tanasha Donna Oketch, ameonyesha maendeleo ya surgery yake pindi ametoka kufanyia surgery na kwa sasa amefikia hatua gani, kama unavyoendelea kutazama picha hizo ambazo Tanasha Donna Oketch aliweza kuziposti, na amedai ya kwamba itamchukua mwezi mmoja, wiki 4 ili apone kabisa. Ili apone kabisa Tanasha Donna Oketch awe kwenye muonekano ambao alikuwa anautaka, itamchukua wiki 4. Moja kati ya ujumbe ambao Tanasha Donna ameuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, amethibitisha akidai ya kwamba Tanasha Donna Oketch athibitisha kuweka lips fillers, utaratibu wa kuongeza na kujaza midomo yako. Umekuwa ni mrembo zaidi. Msanii wa muziki kutoka Kenya Tanasha Donna amethibitisha kuweka lips fillers, utaratibu wa kuongeza na kujaza midomo yako. Hufanywa kwa ajili ya watu kuwa warembo zaidi. Hii ni kwa wanaume na wanawake. Kwa maelezo ya Tanasha Donna Oketch, atapona kabisa baada ya mwezi mmoja. Kwa maelezo ya Tanasha Donna Oketch, atapona kabisa baada ya mwezi mmoja. Akaposti picha hizo ambazo ameandika before, baada ya kufanya surgery na kwa sasa na noni. Nadhani unatazama maendeleo ya Tanasha Donna Oketch hapo kwenye picha hiyo. Lakini akaja akasema kwamba kuna kitu kinaitwa trust the process, amini mchakato. Yani kuna mchakato ambao unapitia, ndio maana umemuona, umeonekana mdomo wake ulikuwa mbaya sana, na kwa sasa unaanza kuonyesha shape ambalo utakuwa nao huo mdomo. Lakini mashabiki na wao wakaandika maoni yao mengi sana kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Tanasha Donna Oketch. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unajikuta unakula romantiki mara mdomo linapasuka. Da, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aliyemdanganya Mungu anamuona alikuwa mzuri jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani mimi mwenyewe mdomo wangu na uona mkubwa, siupendi. Yeye anatamani midomo mikubwa, ama alitaka afanane na Mondi na Simba la Masimba Dangote ili awe pacha wake. Lakini huyu akaja akasema kwamba yani aongeze matako na ndoa hana jamani. Wanawake mbona mna heka heka nyie? Ngoja tuone kama watampendea lipsi ili apate ndoa. Lakini huyu akaja akasema kwamba ila wanaume kuna siku watatuua. Tumekuwa tukibadilisha maumbile yetu kwa sababu ya wanaume. Tamaa na njaa zinatupeleka babaya sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kalikuwa kazuri tu mbona, kaeka emoji za kucheka. Sasa hivi amekaa kama kameumwa na nyuki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndio maana akakwambia atapona kabisa baada ya mwezi. Lakini huyu hapa akaja akasema labi tunusuru. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nataka kuona Mondi akisema kitu juu ya hili from Tanasha Donna Oketch. Lakini mbona alikuwa na lipsi nzuri tu, yani bora angeacha tu mdomo wake ulikuwa ni mzuri sana. Lakini sasa sina cha kuongea kwa sababu mwanasheria wangu amelazwa. Sina cha kuzungumza kwa sababu mwanasheria wangu amelazwa. Ujumbe, baadhi ya mashabiki wameandika maoni yao baada tu ya Tanasha Donna Oketch kuweza kuthibitisha kwamba amefanya surgery.